Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaendelea na somo letu ambalo tumekuwa tukitembea nalo kwa wiki kadhaa. Leo tunaendelea sehemu ya 4 ya ile somo, sehemu ya 4 ya ile somo. Somo lenyewe linaitwa Maisha ya Ndoa ni Tendo la Ndoa. Maisha ya ndoa ni tendo la ndoa. Hili ndilo somo tunalotembea nalo. Katika somo hili tulianza kwa vitu kadhaa kuangalia, na wiki iliyopita tukaishia kwa kuangalia namna ambavyo ndoa ni tendo la ndoa katika haki, furaha na amani. Tukaona kila mwanaume aliyo kwenye ndoa anatakiwa ajue wajibu wake wa kwanza ni kumpa mke wake tendo la ndoa kwa kiasi, katika haki, kwa furaha na kwa amani. Tukaona vivyo hivyo na kwa mwanamke aliye kwenye ndoa ana jukumu la lazima la kumpa mume wake tendo la ndoa, maana ndicho kitu cha kwanza kilichofanya yule mwanamume akakutafuta. Ni tendo la ndoa tu ndio kitu kikubwa ambacho hawezi kupata mume wako popote pale, bali ni kwako tu, na akipata pengine ni dhambi, ni kwako ndio pa sehemu sahihi. Ndio maana Mungu akakubariki naye kwenye madhabahu ya kanisa. Hivyo kila mwanamke ana huo wajibu wa kumpa mume wake tendo la ndoa katika haki, furaha na amani, ili hiyo ndoa iwe na haki na furaha na amani katika Roho Mtakatifu, maana huo ndio ufalme wa Mungu ulivyo. Leo tutaingia kwenye kipengele kingine kwenye somo letu hili ambacho ni kipya kwa siku ya leo, na kipengele tutakachoanza nacho siku ya leo, kinaitwa mambo yanayowafanya baadhi ya wanandoa washindwe kushiriki tendo la ndoa. Mambo yanayowafanya baadhi ya wanandoa washindwe kushiriki tendo la ndoa. Hichi ndiyo kipengele chetu tutakachoanza nacho kwa siku ya leo, kwa sababu tumeangalia kwenye wiki kadhaa, ndoa ni tendo la ndoa, ila kuna baadhi ya wanandoa ambao huwa hawashiriki tendo la ndoa na wake zao, aidha kikamilifu au kutokushiriki kabisa na wake zao au wame zao. Sasa ujue kila jambo linapotokea lina sababu. Hakuna jambo hapa duniani ambalo linaweza likafanyika bila sababu. Kwa hata hao wanandoa ambao hawashiriki tendo la ndoa na wake zao au wame zao, kuna sababu zipo katika ulimwengu wa roho au wa mwili. Nyingine ni za kufichika na nyingine ni za waziwazi. Sasa ziko sababu nne ambazo Roho Mtakatifu ametupa za kuziangalia. Tutajifunza moja moja, zile ambazo Mungu atatujalia kuanza nazo leo tutaanza nazo. Sababu ya kwanza inayofanya baadhi ya wanandoa washindwe kushiriki tendo la ndoa kikamilifu na wenza wao. Sababu ya kwanza ni mwanandoa kuwa na michepuko. Mwanandoa kuwa na michepuko. Mwanandoa kuwa na michepuko. Hii ni sababu ya kwanza ambayo huwa inawafanya wanandoa wengi washindwe kushiriki tendo la ndoa na wenza wao. Michepuko ni nini? Michepuko ni nini? Michepuko ni hali ya mwanandoa kuishi maisha ya uzinzi ndani ya ndoa yake. Michepuko ni hali ya mwanandoa kuishi maisha ya uzinzi ndani ya ndoa yake. Mwanaume au mwanamke anapokuwa kwenye ndoa akawa na uhusiano wa pembeni na mwanaume mwingine au mwanamke mwingine nje na mume au mke uliye naye, ukiwa una mahusiano ya nje, ina maana huyo mtu uliye na uhusiano wake wa nje ndio unaitwa mchepuko. Kwa nini unaitwa mchepuko?
Ni kwa sababu ulikuwa unapita njia hii, umechepuka pembeni, nje na njia uliyowekewa. Kwa unapokuwa na njia ya pembeni, yani mke wa pembeni au mwanaume wa pembeni, huo unaitwa mchepuko ambao ni uzinzi. Kwa sababu uzinzi ni hali ya mwanamume au mwanamke aliye ndani ya ndoa kutoka nje ya ndoa yake. Huo ndio unaitwa uzinzi. Sasa hawa watu ambao wako kwenye hali ya uzinzi wana nafasi kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho wa kutokushiriki na wenza wao walio nao ndani ya ndoa tendo la ndoa. Sasa kabla sijaingia kiundani, ngoja nikuonyeshe andiko fulani la Biblia tulifafanue ili tusaidie kupata nguvu zaidi la hii hoja. Tuangalie kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, hamjui maana anasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi. Sikia hiyo. Ila mume akifa amekuwa huru, afungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Biblia inatuonyesha kitu kimoja cha kushangaza sana hapa kwenye hii Warumi. Inatuonyesha kwamba mwanaume au mwanamke, inasema akiwa na mume amefungwa na sheria. Ina maana amefungwa na agano. Agano gani? Ni lile agano aliloagana na huyo mume au mke pale madhabahuni kanisani siku ile wanafunga ndoa. Na ndio maana kuna umuhimu sana wa kufunga ndoa madhabahuni, kwa sababu ile ndio siku ambayo unaingia agano la kiroho kati ya Mungu, wewe na mke wako, kwamba huyu mke sitoachana naye mpaka kifo na sitomchepuka katika magumu, raha, tabu na mateso nitakuwa naye. Unapotamka maneno ya namna ile, ina maana kwenye ulimwengu wa roho umeingia agano, unakuwa umefungwa na sheria, kama Paulo anavyosema namna hiyo hapa. Na anasema kwa sababu unakuwa umefungwa na ile sheria, unakuwa kama wewe ni mwanaume hauwezi kuwa na mwanamke mwingine. Ukiwa na mwanamke mwingine, Biblia inakuita mzinzi. Hivyo hivyo hata mwanamke, ukishaingia agano na mume wako ukafungamana naye pale madhabahuni katika tabu na raha, ikatokea mume wako amekosa hela, amepungukiwa kiuchumi, ukachepuka ukatafuta mwanaume mwingine, kibiblia unaitwa mzinzi. Si kama tunaenda pamoja? Kwa hiyo unapokuwa mzinzi, ina maana unakuwa ni mtu ambaye ni wa michepuko na ni dhambi mbele za Mungu. Kwa mtu anapokuwa kwenye ndoa akawa na hali ya kushiriki ngono nje ya ndoa yake, kwa sababu hakuna tendo la ndoa nje ya ndoa, ila kuna tendo la ngono nje ya ndoa. Kwa mwanandoa ambaye anashiriki tendo la ndoa nje ya ndoa yake, anapotoka nje na agano, nje na sheria iliyomfunga, moja kwa moja huwa inamtengenezea mazingira ya kuto kushiriki tendo la ndoa na mwenza aliye naye ndani. Kwa nini? Kwa sababu ile hamu ya ndoa anaipata nje ya ndoa yake. Kwa ameshashiriki huko nje na wanawake wengine, hata mwanaume akirudi ndani anamuona mke wake kama takataka tu, anamuona kama takataka fulani, kwa sababu ile hamu yote ya mwili wake ameshaikata huko nje. Ameshakutana na makahaba, ameshalala nao huko, ameshakutana na wanawake wengine, ameshalala nao huko nje. Kwa akirudi usiku nyumbani kwake ameshachoka, hamu zote za mwili wake ameshafanya nje, mke wake anamuona wa kawaida tu. Kwa hata mke utajitahidi pale ndani, mume wako unamwandaa, unajivalisha valisha dressing, nguo za kulalia unajivalisha valisha, unamuonyesha onyesha maungo yako, unajikalisha kalisha nusu uchi kwa mume wako.
Ola, unashangaa jamaa ndio kwanza anageukia na upande wa pili wa kitanda. Unamshikashika mgongoni ukijua labda atakugeukia, wala anaendelea kukoroma. Unajiuliza, mbona mume wangu siku hizi simuelewi? Mume wangu hakuwaga hivi. Kwa nini siku hizi hata anigusi? Zamani ilikuwa nikivaa tu kanga ananivuta hapo hapo. Siku hizi najivalisha paka hivi, nabaki tu na nguo ya ndani, lakini ndio kwanza ashtuki. Mume wangu amenizoea au nimekosea nini Mungu wangu? Mwanamke anajiuliza, we, kumbe mume wako tayari anatoka nje ya ndoa. Kuna wanawake analala nao huko, hamu zote anamaliza huko. Kwa akija ndani, wewe anakuona wa kawaida tu, anakuona wa kawaida. Na ndio maana kama kuna mwanamke unanisikiliza muda huu au unanitazama, una mume wako na siku hizi ameacha kushiriki na wewe tendo la ndoa, unajiuliza kwa nini ashiriki tendo la ndoa na wewe? Kuwa makini kwenye hichi kitu. Yuamkini tayari ana mwanamke mwingine nje ambaye anamaliza haja zake huko, ndio maana kwako hakupati. Kwa sababu sikiliza, kiukweli hakuna mwanaume hapa duniani anayeweza akaishi na mwanamke nyumba moja, mke wake wa ndoa, akakaa naye mwezi mzima bila sababu ya ugonjwa, bila sababu ya yeye kuwa mgonjwa au mke wake kuwa mgonjwa, asishiriki naye tendo la ndoa. Haipo, haipo, haipo. Na kueleza hapa, hakuna mwanaume wa namna hiyo. Yaani ni mzima mwenye afya njema na mke wake ni mzima mwenye afya njema, akakaa naye ndani ya nyumba mwezi mzima, hajashiriki naye tendo, wiki mbili, wiki nzima hajamgusa. Wanaume ni dhaifu sana. Mwanaume kumaliza siku 3 hajamgusa mke wake ni nadra, ni wachache sana. Wiki anaona kama mwaka vile, wiki mbili anaweza akaona ni miaka 4 hajamgusa mke wake. Kwa ukiona una mume eti mpaka mwezi mzima hajakugusa na ana afya njema na wewe una afya njema, mwana wa Mungu, kuwa makini na mwanaume wa namna hiyo. Na uko naye nyumbani, hana kazi ya kuingia night, yuko muda wote pale. Hata akiingia night anarudi mchana, anashinda na wewe, anakuangalia tu kama vile dada yake, kama vile mama yake, anakuangalia tu, unajipitisha pitisha. Ukijiona mwanaume wako yuko namna hiyo, jua tayari huko nje ameshachepuka, kuna mtu anamla huko nje. Kwa wewe hapa ndani umebakia ni reserve makombo. Siku akikosa huko nje ndiye anakuja kwako. Sasa sikuelezi namna hili nikuumize, nataka nikuonyeshe ili ujue namna ya kumsogelea Mungu, kuomba rehema kwa ajili ya ndoa yako. Kwa mwana wa Mungu, nachokueleza namna hii, ndoa ni tendo la ndoa, na ndiyo maana ni muhimu kwa kila mtu aliye ndani ya ndoa yake kuhakikisha hajatoka nje ya ndoa ili kushiriki tendo la ndoa na watu wengine, akamaliza haja zake huko. Inatakiwa mtu ushiriki tendo la ndoa ndani ya ndoa yako na mwenza wako, ili hamu kila kitu kiishie kwake, maana ndiyo sababu ambayo Mungu amekuruhusu ukawa naye. Hebu fikiria, wanawake wangapi umewaacha, umemchukua huyo? Kwa nini umemweka ndani, hautaki kushiriki naye? Unamnyima haki, na Mungu atakuhukumu kwa sababu hiyo. Atakuambia kwa nini ulichukua mtoto wa watu hafu ukawa haushiriki naye tendo la ndoa. Kama wewe ni mwanamke utahukumiwa kadiri yako, kama wewe ni mwanaume utahukumiwa kadiri yako. Hakikisha kama mwanaume unampa mke wako kikamilifu, kama wewe ni mwanamke unawapa wanaume wengine huko nje. Mume wako akija unamkatalia, Mungu atakuhukumu. Mpe, kwa sababu kwa nini amewaacha wanawake wengine akakuweka wewe ndani? Ni kwa sababu anaamini una uwezo wa kumudu kila haja yake. Halikuwa maanishi unaweza tu ukamlelea watoto, unaweza tu ukamfulia nguo, unaweza tu ukamnyoshea pasi. Halikuwa maanishi unaweza tu ukawa msaidizi wake wa kujenga naye nyumba pamoja. Oh, kama ni hivyo angeweza kupata mahala popote pale, maana mtu hata anaweza akafanya hiyo mipango hata na mtu wa jinsia yake sawa, wakajenga nyumba pamoja kama marafiki tu wa kawaida. Mtu anaweza akaajiri hata house boy, house girl, akamfulia nguo akamnyoshea. Ila kitu cha kipekee ambacho kilimvuta huyo mwanaume kukufuata, huyo mwanamke Bali ni kwa sababu aliamini unaweza ukampa na tendo la ndoa. Kwa nini unashindwa kumpa? Rekebishika leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Oh, haleluya! Wana Mungu aliye hai. Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe. Karabashandarabasakarikandarabaseke. Ndoa ni tendo la ndoa. Sikiliza neno la Bwana linalokuja kwako siku ya leo. Ngoja nikuonyeshe sababu ya pili. Sababu ya pili hapa ambayo inawafanya wa baadhi ya wanandoa washindwe kuwapa wenza wao tendo la ndoa. Sababu ya pili. Na tunajifunza hizi sababu ili zikusaidie ujirekebishe ili utoe tendo la ndoa kikamilifu. Kwa ile ya kwanza, kama ni mtu wa michepuko, jirekebishe leo. Acha, ni dhambi. Mpe mme wako, mpe mke wako, huyo ndio wa kwako. Hao wengine hao achana nao, watakupotezea tu mbingu. Twende kwenye kitu cha pili, sababu ya pili. Sababu ya pili ni mwanandoa kuwa na uchafu wa mwili. Mwanandoa kuwa na uchafu wa mwili. Mwanandoa kuwa na uchafu wa mwili. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20. Pointi inasema mwanandoa kuwa na uchafu wa mwili. Uchafu wa mwili ni moja ya sababu inayoweza ikafanya mwanandoa akawa atoi au ashiriki tendo la ndoa na mwenza wake. Ukisoma Wakorinto hii wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20, neno la Mungu linaongea kitu kizuri sana. Linasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kiroho, mwili wa mwanadamu sio kiungo cha kawaida. Kiroho, mwili wangu, mwili wako sio kiungo cha kawaida, ila mwili wangu na mwili wako kiroho ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa kama mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, una wajibu na jukumu la kuutunza kiroho kwa kuulinda usafi, kwa sababu ni hekalu la Mungu, nyumba ya Mungu, na uutunze na kimwili pia, ulinde na usafi wa mwili. Sasa udhaifu tulio nao watu wengi tuliokuwa kwenye wokovu, tumetunza sana miili yetu kiroho. Kwa habari ya usafi wa roho tunajitahidi, hatutendi dhambi, tukitenda tunakimbilia toba. Tumekaa kwenye kuomba sana, tunasoma sana Biblia, tunafunga sana, tuna kila aina ya maisha ya kulinda usafi wa roho. Lakini kwa habari ya usafi wa mwili, wengi imetupiga chenga. Tuko bize na roho kuliko mwili. Tumesahau kwamba tuko duniani, tunapaswa kuwa kiroho na kimwili pia. Sasa unapoongelea habari ya ndoa, ndoa ni kitu ambacho kiko pande zote. Ndoa iko rohoni na ndoa iko mwilini. Kwa hiyo unapokuwa kwenye ndoa, jua mwili wako ni nyumba ya Mungu. Unatakiwa uilinde rohoni na mwilini. Usiwe kwenye ndoa kiroho tu, utashindwa kuishi kwenye ndoa. Usiwe kiroho tu, kuwa kiroho na kimwili. Ni hali kadhalika mtu akiwa kwenye ndoa kimwili tu, atashindwa kuishi kwenye ndoa. Unatakiwa uwe kiroho na kimwili, vyote vyote kwa wakati mmoja, umaintain, ila kiroho iwe 70%, kimwili 30%. Yaani uende pasitofautiane sana. Kwa nini uwe namna hiyo? Ili unapolinda usafi wa roho ukumbuke na mwili, kwa sababu mwili una nafasi kubwa sana kwenye ulimwengu wa ndoa. Na ndio maana Biblia haisemi umekuwa roho moja na uliyefunga naye ndoa.
Inasema umekuwa naye mwili mmoja. Kwa kama umekuwa naye mwili mmoja, kwa mwili wako ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu, unatakiwa utunze usafi wa mwili pia, kwa sababu huyo uliyekuwa naye kwenye ndoa umekuwa naye hali ya mwili mmoja, yaani ina maana ni mahekalu mawili ya Roho Mtakatifu yamekuwa hekalu moja kwa wakati mmoja, ndio mwili wako na mwili wa mwenza wako. Sasa kama ukishindwa kuweka kwenye usafi, unaweza ukapoteza kabisa hamu ya tendo la ndoa kwa mwenza wako au kwako, kwa mwenza wako kupoteza kwako, kama kila mmoja wenu akashindwa kujiweka kwenye usafi. Uchafu unaweza ukampelekea mwenza wako kukosa hamu ya kufanya na wewe tendo la ndoa. Tendo la ndoa licha tu ya kuwa ni tendo takatifu, na pia ni tendo linalohitaji usafi wa mwili. Linahitaji usafi wa mwili kama linavyohitaji na usafi wa roho. Kama mwenza wako akiwa mchafu wa maungo yake, maungo yake akiwa machafu yanatoa harufu, na kuambia ni vigumu sana kupata hamu naye ya tendo la ndoa. Hakuna kitu kinakata hamu ya tendo la ndoa kama uchafu, iwe ni uchafu wa mwili au uchafu wa mazingira yanayowazunguka pale nyumbani. Kama mwili unatoa harufu, kama nyumba imekaa chafu, hata mtu anaweza akaona kinyaa kumsogelea mwenza wake. Kwa unajikuta uko na mwenza wako ndani unalalamika tu, mume wangu anipi unyumba, mume wangu anipi unyumba, mke wangu anipi, mke wangu anipi. Kumbe wewe ni mchafu. Ngoja nikupe mifano kadhaa ya kibiblia ikusaidie. Nikupe mifano kadhaa. Kwa mfano, ukiwa ni mchafu wa nguo za ndani, ukiwa ni mchafu wa nguo za ndani, wewe ni mwanamke haufui nguo za ndani, chupi chafu, unavaa zile nguo za ndani chafu, zinanuka. Nakwambia mwanaume akikusogelea, akikutana na harufu ya nguo za ndani, kesho yake akugusi tena, kwa sababu ile hamu yote inakata. Anapata harufu nzito ya mvundo inayomnyima hamu na wewe. Sijui ukiwa ni mchafu wa kutokuoga vizuri, mwanaume uogi vizuri, mwanaume mchafu mchafu, ufui nguo yako ya ndani, boxer imekuwa chafu mpaka mwisho, uogi vizuri, unanuka kwapa. Nakwambia mke wako hawezi kukusogelea vizuri, au mume wako. Sijui haupigi mswaki, meno machafu, unanuka mdomo. Kuna watu wamekaa na wake zao hawataki wawabusu. Akimsogelea mke wangu mnywa, msikia baba nani bwana, kwenda huko kwenda huko. Mtu analalamika, na mke wangu hataki kunimbusu, na mme wangu hataki nimbusu. Unanuka mdomo. Upone leo kwa jina la Yesu. Vitu vingine mnakaa mnakemea tu, wapendwa niombeeni, ndoa yangu kwa kweli haieleweki, mume wangu hata tubusunu, hata nikumbatii. Kumbe unanuka kwapa, unanuka mdomo. Huhitaji maombi, unahitaji kununua mswaki, kuweka dawa ya meno, kusukutua. Hicho ndicho unachohitaji. Utaomba na kuomba, ukimaliza kuomba mdomo bado unanuka. Utasema labda nimeomba kidogo. Unaomba masaa mawili mengine, ukimaliza mdomo bado unanuka. Unasema labda sijaomba vizuri. Unaomba tena masaa matatu mengine. Utanakwambia utaomba mpaka humu kutauma, utachoka, utabaki tu, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Utachoka na hivyo utalala, utaamka bado hakutaki. Kumbe dawa yake sio kuomba, dawa yake ni kwenda dukani kununua mswaki, kuweka dawa ya meno, kusukutua, mdomo uache kunuka. Dawa yake sio kuomba, ni kutoa nguo ya ndani, kufua, kusafisha maeneo yako ya siri. Nyoa nywele za sehemu za siri, nyoa ni muhimu sana. Nyoa sehemu za siri, nywele nyoa, jisafishe, jisafishe. Badilisha shuka pale ndani, sio unaweka shuka mwezi mzima. Badilisha shuka pale ndani, weka shuka jipya. Shuka jipya. Kuwa mbunifu, weka shuka jipya pale ndani, weka na tumaua maua safi kabisa. Usiombe tu kiroho tu, kumbuka na kimwili kama mwanandoa. Weka na usafi wa mwilini. Nakwambia ukiweka namna hiyo, mume wako mwenyewe atakufurahia au mke wako atakufurahia katika tendo la ndoa. Lakini ukiwa ni mchafu mchafu, unanuka, mazingira ya ndani machafu, mtoto amejisaidia, umembadilisha pampers, umetupa hapo, ni pampers la haja kubwa liko chumbani, juu kingine, Nakwambia hakuna mtu atakayekusogelea. Utaishia kusema tu hawanitaki, hawanitaki, kumbe wewe ndio mchafu. Najua unaweza ukatamani niendelee tu, lakini naomba kwa leo niishie hapa. Kipindi chetu ni nusu saa tu. Kwa leo taishia hapa, taendelea awamu nyingine ya sehemu ya 5 ya somo hili. Mungu akubariki sana wewe ambaye umefuatilia, na kukaribisha pia kutuma sadaka yako kwa ajili ya kuchangia gharama za uinjilishaji huu kwa njia ya mtandao na media. Unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba unazoziona hapo zinatembea. Unaweza ukatuma sadaka yako ukasapoti gharama za uandaaji wa vipindi hivi za fedha. Na pia naomba muda huu kama unanitazama niweze kuomba kwa ajili ya mtu ambaye ana shida mbalimbali ya ugonjwa au kuna kitu kinakusumbua. Naomba ushike mahala unapoumwa. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali, popote tulipo Mungu yuko napo. Weka mkono wako mahala hapo. Una shida kwenye ndoa yako pia, tamka hiyo shida, nitaomba kwa ajili ya vyote. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watazamaji hawa ambao Mungu anatazama kipindi hichi, wana shida kwenye ndoa zao. Mungu, naomba uwashike mkono, uwasamee wale ambao shida zao zinatokana na hali ya uchafu wa miili yao, zinatokana na udhaifu wao binafsi. Mungu, naomba uwasamee, uwasaidie kujirekebisha kama walivyojifunza somo hili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba rehema kwa ajili ya waliokukosea, naomba Mungu uwape kujengeka upya. Mungu Baba, ninaomba hata kwa ajili ya walio wagonjwa. Mungu, naomba uwasaidie kupona. Wanaoumwa kichwa, naomba uwaponye kichwa. Wanaoumwa sikio, naomba uwaponye sikio. Wanaoumwa shingo, mgongo, kiuno, miguu, mahala popote pale, iwe ni tumbo la uzazi, iwe ni tumbo la kawaida, iwe ni Bwana Yesu ni viungo vya kifua. O Mungu Baba, simama, achilia uponyaji kwenye ile eneo linalougua, hapo alipo huyo mtoto wako. Moto wa Roho Mtakatifu mshukie, moto wa Roho Mtakatifu mshukie. Damu ya Yesu ipite, ishuke, inyunyizie hicho kiungo kinachougua, hiyo sehemu ya mwili inayougua, na achilia damu ya Yesu ndani yake, ikadiri mpaka na chanzo kilicho nyuma ya huo ugonjwa. Damu ya Yesu ishughulikie hicho chanzo, damu ya Yesu ishughulikie hicho chanzo, damu ya Yesu ishughulikie hicho chanzo. Ninakata connection kati yako na mamlaka za giza katika jina la Yesu Kristo, na kutenga katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila mamlaka za mapepo ya ngono yanayokufuatilia katika ndoto, na achilia damu ya Yesu kwenye lango lako la ndoto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea amani. Koroposhandarabasaka rika ndabaseke rapo koria ramakandakashaka. Nguvu za Mungu zikufunike na kukulinda katika neema yake.